Lionel Messi aliwarudisha mashabiki kwenye kumbukumbu na uchezaji wake wa zamani kwa Argentina Jumanne alipofunga mabao matatu katika ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Bolivia katika mechi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Hii ilikuwa ni hat-trick ya 10 ya Messi kwa timu ya taifa, kiwango kinachomfanya afikie rekodi ya Cristiano Ronaldo kwenye soka la wanaume. Ni jambo la kupendeza kuja hapa, kuhisi mapenzi ya watu, inanikosha jinsi wanavyopiga kelele jina langu, alisema Messi baada ya kutoa mchezo usiosahaulika katika uwanja wa Estadio Monumental huko Buenos Aires. Hili linanipa motisha kufurahia furaha nilionayo licha ya umri wangu. Ninapokuwa hapa najihisi kama mtoto kwa sababu najisikia huru na timu hii. Mradi najisikia vizuri, naweza kuendelea kucheza kama ninavyotaka. Nitaendelea kufurahia. Mbali na kufunga mabao matatu, mshambuliaji huyo wa Inter Miami pia alitoa pasi mbili za mabao, huku bingwa mtetezi wa dunia akipata ushindi wa rahisi. Ilikuwa Messi aliyefungua sherehe akitumia kosa la ulinzi kuweka timu yake mbele baada ya dakika 19. Kisha alishiriki katika bao la pili alipompa pasi Lautaro Martinez kwa unyenyekevu na kumruhusu kugonga mpira kwenye nyavu tupu dakika 43. Kulikuwa na muda wa Argentina kuongeza uongozi wake kabla ya mapumziko, na tena Messi alitoa uchawi. Mshambuliaji huyu alitoa pasi kamili kutoka kwa mpira wa haraka wa faulo na kumpata Julian Alvarez ambaye aliweza kudhibiti mpira na kuweka juu ya kipa aliyekuwa akimkimbilia. Ilikuwa ni hali ile ile katika kipindi cha pili, na Thiago Almada alifanya iwe 4-0 dakika 69, alimalizia harakati safi kutoka kwa wenyeji. Nyota huyo wa zamani wa Barcelona kisha aliwatia wazimu mashabiki kwa mabao mawili ya haraka kabla ya kipenga cha mwisho. Bao la kwanza lilikuwa chapa ya Messi, mshindi wa Ballon d'Or mara 8, akikimbia moja kwa moja kwenye ulinzi wa Bolivia kabla ya kumpita mlinzi mmoja na kupiga shuti la chini chini ya kipa. Lilikuwa bao lililokumbusha miaka yake ya Blaugrana ambako alikuwa hawezi kuzuiwa kwa miaka kadhaa. Lakini Messi hakuwa amemaliza. Muda mfupi baadaye, mshambuliaji huyo alichukua mpira kwenye pembe ya eneo la hatari kabla ya kuupiga kwa mguu wake wa kushoto kuelekea pembe ya chini ya goli na kufanya iwe 6-0. Nahodha huyo wa Argentina alionekana kuwa na tabasamu kubwa usoni huku mashabiki wakiimba jina lake uwanjani. Messi alikuwa akicheza kwa mara ya pili tu kwa timu yake tangu Julai baada ya kupona jeraha lake katika kifundo cha mguu.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.